Sitamani kusema kwamba hii itakuwa ni ngoma ya mwaka, ila natamani kusikia mashabiki wakisema kwamba ngoma Yatapita basi ni ngoma ya mwaka. Kama ambavyo unajua, Diamond Platnumz ni kama vile mwaka 2023 ameamua kufanya kazi. Ni moja ya ngoma ambazo zinapendwa na watu wengi, ni moja ya melodies ambazo watu wengi walikuwa wakizifuatilia. Ni wazi kwamba wimbo wa Yatapita wa kwake Diamond Platnumz umepata mapokezi makubwa sana tangu kuachiwa kwake. Kama utakuwa unakumbuka, nyimbo hii imeachiwa Januari 20 mwaka 2023, ikiwa ndio kazi ya kwanza ya Diamond Platnumz kuachia mwaka huu wa 2023. So tangu Diamond ameweza kuiachia ngoma hiyo na kupata mapokezi makubwa ambayo inawezekana hakuyatarajia kutokana na ngoma zake za nyuma zilizopita kutopata mapokezi hayo ambayo yamefika kwa wakati huu. Unaweza kufikiria kwamba ndani ya wiki 7 tu ngoma Yatapita mpaka sasa hivi imeshafikisha zaidi ya streams milioni 10.9 katika mtandao wa kustream muziki wa Boomplay. Pia wimbo wa Yatapita umejiwekea rekodi zake mbalimbali tangu utoke, ikiwemo kuwa wimbo wa tatu wa Afrobeats uliotafutwa zaidi duniani kupitia mtandao wa Shazam ulio chini ya Apple Music ndani ya siku 10 tangu ulipoachiwa. So unaweza kuona kwamba ngoma Yatapita ni ngoma ambayo haijawagusa Watanzania pekee tu, bali imegusa zaidi ya Watanzania ambao wanaishi huko abroad. Hapa nazungumzia watu ambao always wamezoea kusikiliza nyimbo za Kiingereza, lakini Yatapita ni flavor ya Kiswahili, melody fulani hivi tamu, ni mziki ambao unaweza ukausikiliza kwa namna yoyote ile. Hata video yake ukiangalia ni video ambayo hautegemei kuangalia peke yako. Unaweza ukaangalia ukiwa na mzazi wako, ukiwa na mtu ambaye unaheshimiana. Ni tofauti na ngoma zingine ambazo huwezi kuangalia ukiwa na watu ambao unaheshimiana nao. So Diamond Platnumz mwaka 2023 ni kama amekuja kuwagusa watu wa aina zote kutokana na maudhui, lakini pia kutokana na kazi ambazo tayari ameamua kuzifanya mwaka 2023. Streams zaidi ya milioni 10 sio kitu poa kabisa. Lakini pia wimbo huu ulishika namba 1 nchini Tanzania, Kenya, Uganda, Burundi na South Africa, na ikiwemo kwenye charts za nchi mbalimbali huko duniani. Ukiangalia katika posti ambazo Diamond Platnumz amekuwa akiziposti, hata Ufaransa ngoma hii imekuwa on trending, Saudi Arabia imekuwa on trending, Zambia na nchi zingine ambazo kiukweli ngoma Yatapita ni kama vile imemsogeza Diamond Platnumz kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Kitu ambacho mimi natamani kukiona katika muziki wa ama industry ya Bongo Flava, nikiona wasanii wanakuja kuimba muziki wa asili yetu. Kama utakuwa unakumbuka vizuri, ngoma ambazo zimewatoa wasanii wengi ni ngoma hizi hizi ambazo sasa hivi baada ya kutoka ni kama vile wamezipuuzia ama wanaziona kama haziwezi kuwafikisha sehemu fulani, lakini ukifuatilia ni ngoma ambazo zimewatoa. Diamond Platnumz ukiangalia katika ngoma ambazo zimemtambulisha vizuri, utakumbuka kuna ngoma ya Mbagala, lakini pia utakumbuka Nitarejea, utakumbuka ngoma kama Nenda Kamwambie na ngoma zinginezo ambazo ukifuatilia kuanzia melody, mashairi na hata beats, utakuja kugundua kwamba ni ngoma ambazo ziliwatambulisha vizuri. Sio Diamond Platnumz tu, hata Alikiba ukifuatilia ngoma zake nyingi ikiwemo Makmuga, Cinderella na vitu kama hivyo, ni melody zile zile. Okay, tuje kwa Marioo, ngoma Inatosha ambayo ilikuja kumtambulisha vizuri, ni melody ambazo watu wanazitafuta. Mziki fulani hivi mzuri, mziki wa mapenzi, hata kama sio mapenzi, mziki fulani hivi ambao ni mtamu. Kontawa mwaka 2022 amefanya makubwa sawa na ngoma yake ya Champions. Amepita kule kule. Kwa hiyo unaweza ukaona kwamba ngoma hizi ni track ambazo zinawatoa sehemu moja watu kwenda sehemu nyingine, lakini mwisho wa siku wanakuja kuziacha baada ya kufanya vizuri, wanahisi ngoma hizi haziwezi kuwatambulisha. Of course sio kitu kibaya kubadilika katika uimbaji, kwa sababu lazima msanii kama msanii ama artist uwe upgraded, au sio, kutokana na mazingira na dunia inavyotaka. Lakini kuna namna, fanya kile kitu chako ambacho kilikutoa sehemu moja kwenda sehemu nyingine, ili kizidi kukufikisha sehemu ambayo wewe ulitarajia kuipata. Watu duniani wanataka kitu cha tofauti. Kama watu tutakuwa tunaenda on trending kwa sababu kuna ngoma mapiano zimeingia, wasanii wetu wakafanya, sio kitu kibaya, lakini angalia katika mziki wako wewe umeacha nini? Huo mziki wa maadhi ya Afrika Kusini unaopeleka wapi? Au sio? Kuna watu gani ambao wanakwenda kunufaika kutokana na mziki wao kuwa branded? Kuna vitu vya kufikiria hapo, lakini pia angalia wewe kilichokufikisha hapo ni mziki wa aina gani, na kama kuna mziki mwingine ambao umekufikisha hapo, basi huo mziki kama ukiukazania ndicho watu wanataka, kwa sababu wanataka kitu kipya, au sio bwana? So nimesema nikupitishe kwenye updates ambayo imehappen duniani, na hii ni baada ya ngoma ya Yatapita ya Diamond Platnumz kufanya vizuri sana huko duniani na kufikisha zaidi ya stream milioni 10 katika mtandao wa Boomplay, kitu ambacho sio kidogo kabisa. Ndani ya wiki 7 unaweza ukaona mapokezi yake ambayo mashabiki wameweza kuyapokea duniani. Kwa hiyo hata sasa hivi Diamond Platnumz anaweza akatoka akasema anaenda kufanya show Zambia na akapokelewa, anaenda kufanya show Saudi Arabia akakuta mashabiki zake, kwa sababu tayari kuna icon ambayo ameifikisha kule. Kwa hiyo kuna mziki fulani ambao sisi mashabiki tunatamani kusikia kutoka kwao, melody fulani vitamu za mapenzi, za kueleza namna ambavyo watu tuna hustle. Of course watu tunatamani sana kusikia nyimbo za inspiration, za kuencourage na vitu kama hivyo. Kama ambavyo nimekupitisha ngoma nyingi ambazo zimewatoa watu wengi ni ngoma ambazo zimekuwa inspired. Ngoma Inatosha Mario imepokelewa na watu wengi kwa sababu kitu ambacho alikiimba kinahusiana 100% na maisha ambayo wengi wanayapitia. Ngoma Champions ni 100% ya watu wengi ambayo tunayapitia. Kwa hiyo ni vitu ambavyo ukivirelate ni kama vile vinahusiana kabisa. Watu tunataka kusikia ngoma kama hizo na zitawafikisha sehemu. Unaona mtizamo gani kama shabiki? Natamani kuona comment yako hapo kwenye ukurasa comment section, lakini pia nikukumbushe kuendelea kujoin na sisi kwa kupata updates zaidi kutokea hapa. Mimi ni Voice of Siraji, niite Mr. Hello again, I'm sign out.